Nakukaribisha tena katika kipindi cha Saa ya Neema na Kweli, ambacho ni kipindi cha thamani sana, kwa sababu ni kipindi ambacho neema na kweli vinafunuliwa kwetu. Na Yesu Kristo alisema, mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Ni wakati ambao nakukaribisha ufahamu kweli ambayo itakuweka huru. Naitwa Apostle Oscar Obed Peres Maenge, au kipenda Kristo Oscar. Yeah. Napenda nikukaribishe bila kupoteza muda wetu, tuingie kwenye kile ambacho tumekusudia. Tumekuwa na somo la kuangusha ngome. Naamini umekuwa mfuatiliaji wa hilo somo na naendelea leo, naamini nitakuwa naelekea mpaka mwisho kabisa namalizia. Tuliongea mambo mengi kule ambayo sitaki nirudie tena kwa sababu ya muda wetu, lakini tuliongea zile ngome hasa, nikaelezea ngome kama tatu ambazo iko kwenye picha ya ndani, iko kwenye mawazo na iko kwenye elimu tunayoipata, kwamba hivi vitu vitatu vinatengeneza ngome ndani yetu, vinatengeneza. Inaweza ikawa ngome ya kimungu au inaweza ikawa ngome isiyo ya kimungu, iliyo kinyume na Mungu. Kwa sababu hata Mungu naye elimu yake pia inatengeneza ngome ndani ya mtu kiasi kwamba anaweza asitikiswe. Anasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Yaani ni kama unavyojengwa ndani yako, inainuka inakuwa kama ngome ambayo hauwezi kupigika, hauwezi kushambuliwa. Nini? Ile elimu ambayo Mungu anakupa na zile picha na yale mawazo ambayo Mungu atayapanda kwa njia ya injili yake. Sasa pia kuna ngome ambazo zinatakiwa kuanguka. Lakini pia tulitoka hapo tukaenda tukaona silaha za Mungu ambazo ndio zinatumika kuangusha zile ngome ambazo ziko kinyume na Mungu. Ndani ya zile silaha nakumbuka niliongea silaha ya kwanza ya kweli, na nikaongea silaha ya pili ya haki, na niliongea kwa sehemu ambayo leo nitaka nimalizie sehemu kidogo iliyobaki, alafu tuendelee na zile silaha zingine zilizobaki. Kumbuka moja kati ya mambo ya msingi sana niliyosema kwenye zile silaha nilipokuwa naongea, nilisema zile silaha hatuvai kwenye maombi. Nafahamu kwenye maombi vile ambavyo watu wanaambiwa haya, vaa sasa silaha, vaa silaha. Mimi mwenyewe nilikuwa naongoza maombi na nilikuwa nafanya vitu vya namna hiyo. Lakini kadiri nuru ya Kristo inavyozidi kuangaza, unazidi kufahamu kweli na unazidi kupata uhuru kamili. Kihalisi ni kwamba zile silaha hatuvai kwenye maombi. Zile silaha ni ufahamu unaoingia ndani ya mtu. Ila ule ufahamu pia huwa unatibuliwa na silaha ya mwisho ambayo ni silaha ya maombi, ambayo tutaiona napomalizia inavyotibua zile silaha ambazo zimo ndani ya mtu na zinavyoanza kufanya kazi. Ila hizo silaha zote zinafanya kazi kwa ufahamu. Kweli inafanya kazi kwa ufahamu. Nakumbuka nilielezea kweli. Kweli ni nini? Ni agano la Kristo. Ni agano la Kristo. Kweli nilieleza kama agano. Yesu anasema, nani Yohana anasema, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 17, sema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Neema na kweli ni agano, kama Torati ambavyo ni agano. Neema na kweli ni agano. Kwa hiyo kweli hapa inayoongewa ni kweli ya agano. Kweli ya agano, kweli ya agano. Lazima ufahamu ile kweli ya agano. Hakuna mtu anayeabudu Mungu asiye na agano naye. Lazima mwabudu Mungu ambaye una agano naye. Mnanielewa ninachosema? Hiyo ni kweli moja kati ya kweli za msingi sana. Nakumbuka katika kweli ambayo niliongea pia kule kwenye kipindi kilichopita, wakati naiongea sana hii kweli, nilisema ndani ya agano hili la kweli, Yesu anasema wale wote alionipa Baba sitampoteza hata mmoja. Nikasema sio kazi yako wewe kujilinda usipotee, ni kazi ya Yesu. Usiingilie kazi. Ukiingilia kazi wakati wote utapata changamoto. Mfano, nafahamu maadvocate au nani au mawakili. Wakati wote unapoenda kwa wakili, kama una kesi, ukifika pale kwa wakili ukamwambia wakili kwamba nina kesi iko hivi na hivi, mara nyingi mawakili atakwambia niambie kweli ya hili jambo, niambie kweli ya kesi yako. Kwa sema kweli tu kule ilivyo wanavyokushtaki na wewe ulifanya kweli au kufanya kweli, niambie ni ukweli wote. Kwa yule wewe kama mtumiwa utamwambia ile kweli yote kwamba bwana, mimi kiukweli labda hili sikufanya, nilisingiziwa, labda kosa ambalo nilifanya nilikuwa hivi na hivi na hivi, nilikutoka kwenye mazingira haya, ila si kweli. Na wengine kama ni kweli atamwambia kweli. Kwa nini anafanya vile? Ili yule hakimu ajue sasa anasimama kukutetea vipi, anachukuaje ile nafasi katika kukutetea. Sasa ikatokea mkaenda mahakamani, mara zote wa hakimu anapokutetea, mtetewaji au mshtakiwa haruhusiwi kujitetea. Yeye anasimama pale tu kama box, ila kila kitu anakuwa anaongea yule advocate wako au wakili wako. Ikitokea na wewe unataka kujitetea, hakimu atakuuliza kwamba je, tumuondoe wakili? Tumtoe wakili? Maanake ni kama humuhitaji.
Sasa ndivyo ilivyo katika kweli za Kristo, katika agano la Kristo. Kuna mambo ambayo Yesu kayafanya na Mungu anayatambua, Mungu anayajua hayo. Wakati wote unapotaka kusimama wewe ufanye, ni kama Mungu atakuuliza kwamba je, nimuondoe Yesu ili wewe kama wewe usimame na kufanya hivyo, ili wewe kama wewe ufight usipotee, nimuondoe Yesu? Sasa wewe kama wewe huna uwezo wa kupigana usipotee, utapotea tu, utapotea. Kwa nini? Huwezi kushindana na shetani, ni mwenye hila, ila ni Kristo tu anayetuwezesha kumshinda. Naamini umenielewa nilichosema. Nimeongea kweli katika namna fulani pana tu ambayo ni kweli ya agano. Hiyo ni silaha ya kwanza. Nimesema kweli ya agano, agano la Yesu. Lazima ulijue kweli ya agano ambalo ni agano la Yesu. Na agano la Yesu ndio linatuhusu sisi watu wa mataifa. Agano la Torati liliwahusu Wayahudi ambao nao hata sasa na wao, ili Mungu awatambue na asikie maombi yao, ni lazima waingie katika Kristo, ni lazima wamwamini Kristo. Naamini hiyo inaweza ikawa ni kama kitu kipya kwako unavyosikia, ila ndivyo ilivyo. Israeli nao wakitaka wapokelewe na Mungu ni lazima wamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mwokozi wa nini? Kuwaokoa kutoka katika sheria. Lazima muamini. Nje na hapo wanabaki kule kama ambavyo sisi tulibaki mwanzo, wao wakiwa wamepewa Torati. Hawatambuliwi na Mungu kwa sababu Torati imewatenga. Torati imewafanya kuwa waasi mbele za Mungu. Kwa hiyo Kristo ndio mpatanishi. Na ndio maana kuna sehemu tutaisoma mbeleni wakati tunaongea, utaiona katika haki, utaiona namna Mungu alivyotupatanisha. Yes, hiyo ilikuwa ni upande wa kweli, naongea upande wa kweli, nagusia gusia vitu upande wa kweli. Sasa nikatoka hapo kwenye kweli, silaha ya kweli ambayo jumla yake nimesema ni agano, ni agano jipya, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye alileta neema na kweli. Hiyo ni agano, kweli ni agano. Na kweli ya agano ni mtu, kweli ni mtu, unajua kweli sio maneno, sio vitu unavyoshuhudia. Kweli ni mtu anaitwa Kristo. Kweli ni mtu anaitwa Kristo. Narudia tena, kweli ni mtu anaitwa Kristo. Alafu tunaposema kweli sio ya kibinadamu. Unajua kuna kweli fulani ya kibinadamu ambayo ni tofauti na ile ambayo sisi tunaifikiri. Unajua watu wengi wanafikiri kweli ni vile kusema tukio labda ambalo mtu kalifanya, jambo ambalo linaendelea kwa mtu linaonekana linashikika, unaweza ukalinusa, unaweza ukafanya nini, yaani kwamba unavyosema hilo jambo ndio unasema kweli. No, Kristo haendi hivyo, wala kweli ya Kristo haiko hivyo. Kristo anaweza akamsema mtu mzima wakati ni mgonjwa kabisa. Kristo anaweza akasema mtu amefunguliwa wakati mkimwona kwa macho mnamuona kama amefungwa. Ndio maana nabii mmoja akasema kila aliye dhaifu na aseme nina nguvu, kila aliye maskini na aseme mimi ni tajiri. Kwa nini? Ni kweli ya Kristo. Kweli ya Kristo huwa iko hivyo. Kweli ya Kristo yenyewe haiangalii mazingira yalivyo. Ndio ili agano. Unanielewa anachosema? Ndio maana kwenye Waebrania 4 kule Paulo anamuongelea Mungu, anasema Mungu mwenye kuyasema yale yasiyokuwepo kama kwamba yapo. Huyo ndio Mungu wa kweli tunayemsema. Yeye ana tabia kuyasema mambo. Anavyoyasema ndivyo anayaumba. Sio kwamba anaangalia hayapo, no. Vile anavyoendelea kuyasema ndivyo anayaumba na yanakuwepo hayo mambo. Nikienda kwenye haki, niliongea silaha ya pili ya haki. Kumbuka tunasoma kwenye Waefeso sura ya 6, tulisoma kuanzia mstari wa 10. Sasa tuko mstari wa 14 pale. Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu, ambayo kweli ile ni kama mkanda, na kuvaa diria haki kifuani. Nikaongea sana habari za haki. Nikasema haki ni ile imefananishwa, Paulo alifananisha na ile dirii inayokinga mashambulizi. Kihalisi haki inalinda moyo. Na natamani watakatifu mnisikie na mnielewe vizuri sana kwenye hii. Watu wote wanaosafa, wanaoteseka leo kwa sababu ya mashambulizi ya moyo, hali zozote zinazoendelea katika maisha, hali zozote zinazoendelea katika afya za miili ya watu, chanzo chake huwa ni moyo. Mtu yoyote ambaye anakuwa ameshambuliwa kwenye haya maisha katika eneo lolote, anakuwa mpigwa na shetani. Huwa shetani cha kwanza ambacho anakipiga kinakuwa ni moyo. Kabla ya udhihirisho wa chochote kinachoendelea kwenye maisha ya mtu, huwa cha kwanza ambacho kinapigwa ni moyo. Unanielewa ninachosema? Kwa nini? Akifanikiwa kupiga moyo na kuushika moyo, amefanikiwa kuyashika maisha ya yule mtu. Atayaendesha kokote anakotaka. Ndio maana unaweza ukafika mahali ukasikia watu wanafika mahali wanasema kwamba unamsikia mtu anasema kwamba huu ni ugonjwa wangu, umaskini wangu, Unaninyanyasa kwa sababu ya umaskini wangu. Yaani mtu anaona kama ni maneno humble, yanamwonyesha mnyenyekevu, yanamwonyesha anaongea kweli, kumbe ni upuuzi wa hali ya juu. Yaani kwamba umaskini wangu, shida zangu, sawa bwana, mimi niache na shida zangu, niache na tabu zangu. Anaona kama anaongea hekima, kumbe anaongea upuuzi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umetekwa, moyo wake umeshambuliwa. Shetani amefanikiwa kuushika moyo wake. Na kumbuka kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na 10 nasema kwamba kwa moyo mtu huamini. 10 ile nafikiri nasema kwa moyo, Warumi 10:10 anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa moyo mtu anaamini hata kupata haki. Anapata haki ya nini? Ya kile alichoamini. Ameamini nini? Ameamini kwamba yeye anao ugonjwa wa kurithi. Ameamini kwamba yeye ni maskini. Ameamini kwamba maisha ni magumu. Ameamini kwamba hakuna njia. Ameamini kwamba hatafanikiwa kwenye biashara. Ameamini kwamba hawezi kufaulu kwenye masomo yake. Ameamini kwa moyo, ameamini. Na anasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupata. Anapata nini? Haki ya alichoamini moyoni. Naamini unanielewa ninachosema. Wakati wote unapoamini moyoni, ukikiri kwa kinywa, unapata haki sawa sana kile ulichoamini moyoni. Na wakati mwingine kanisa tunapata changamoto kwenye hilo eneo. Kuna wakati tunaweza tukawa tunayasema mambo kwa kinywa, lakini mioyo yetu iko mbali na hayo maneno tunayoyasema kwa kinywa. Hiyo mara zote huwa inafanya hayo mambo yasitokee. Ndio maana kuna wakati watu wanaomba maombi sana, watu wana maombi mengi, wanaomba, wana ratiba nyingi za maombi, lakini majibu ni kidogo. Ni kama naweza nikasema maombi watu wanayoomba ni kama pipa zima, lakini majibu kutoka ndani ya maombi ambayo ni pipa zima ni kama kijiko cha chai. Haifai kuwa hivyo rafiki. Wakati wote ukiona inakuwa hivyo, rudi nyuma kwanza, afu angalia nakosea wapi. Kwa nini? Sababu Mungu ni Mungu anayejibu kila ombi. Kila unaposimama mbele za Mungu kuomba, lazima upokee majibu yako. Kwa nini? Neno lake katika Agano Jipya, Agano la Neema na Kweli, anasema ombeni nanyi mtapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Yaani tayari kaishamaliza, katoa assurance kwamba ukiomba tu utapewa. Yaani kama hautapewa, huo ni muujiza. Sasa ukiona unaomba afu upokee vile unavyoomba, jiulize unavyoomba kwamba hivi ninavyoomba ni sawa? Afu rudi kutazama kwenye agano. Alafu utashangaa unavong'amua sasa zile kweli. Ukiomba utashangaa unapewa. Kwa nini? Kwa sababu katika agano amesema ombeni nanyi mtapewa. Sasa nilivyokuwa naongea kwenye hii haki, narudi tena pale, sitaki nitoke niende mbali. Nilivyokuwa naongea kwenye hii haki, nimesema hivi, haki ndio inayolinda moyo. Na shetani huwa anashambulia moyo. Shetani siku zote kwenye maisha ya mtu amelenga moyo wa mtu. Akifanikiwa kupiga moyo wa mtu, amefanikiwa kuyapiga maisha yake. Kumbuka niliongelea hata habari za Anania na Safira. Petro akamwambia shetani, kwa nini kumruhusu shetani awajaze mioyo yenu na uongo? Ukisoma kwenye Matendo ile sura ya 5 utakuta hayo maelezo. Kwa nini walimruhusu shetani akaongea uongo, wakauamini ule uongo? Kwa sababu mambo hayakai ndani ya moyo kama hujayaamini. Mambo yanayokaa ndani ya moyo ni yale uliyoyaamini. Ai, sijui unanielewa ninachosema. Yaani nasema hivi, mambo yanayokaa ndani ya moyo ni yale uliyoyaamini. Mambo ambayo hujayaamini hayakai ndani ya moyo. Hiyo lazima ulifahamu vizuri. Wakati wote yale ambayo umeamini, taarifa ambazo umeziamini ndani ya moyo, hizo ndio zitatokea kwenye maisha yako. Lakini kile ambacho moyo wako haujakiamini, haujakipokea, haujashawishika nacho, hicho kitu hata ukikisema hakiwezi kutokea. Sisi lugha yetu ni ya moyo. Yeyote aliyemwamini Kristo lugha yake ni ya moyo. Huyaongea mambo kutoka moyoni na kudhihirika nje. Kwa nini anaongea kutoka moyoni? Kwa sababu moyo ndio muumbaji wa hayo mambo kupitia imani. Ndio maana nasema kwa yote yanawezekana kwake aaminie. Yote yanawezekana kwake aaminie. Maanake moyo kama hauna mashaka, hayo mambo ukiyasema yanakuwa kama ulivyosema. Na changamoto kubwa kwa watu wengi, wanategwa, wanaaminigi mabaya kuliko mema. Wanaaminigi magonjwa kuliko uzima na afya njema. Wanaaminigi kushindwa kuliko kushinda. Watu wengi wanaaminigi kufeli kuliko kufaulu. Akizungumza habari za kufeli hana mashaka kabisa, anaamini kabisa atafeli na anafeli kweli.
Lakini sio azungumze kufaulu. Roho Mtakatifu unapoendelea kusikia haya maneno ya uzima, anageuza hiyo mindset yako. Yale ambayo mwanzo ulikuwa unaamini kufeli, sasa hivi utaamini kufaulu. Yale ambayo mwanzo ulikuwa unaamini kushindwa, sasa hivi utaamini kushinda. Yale ambayo mwanzo ulikuwa unaamini kuwa mgonjwa, sasa hivi utaamini kuwa na afya njema. Unanielewa ninachosema? Yale ambayo mwanzo ulikuwa unaamini mauti mauti, sasa hivi utaamini uzima uzima tu. Unanielewa ninachosema? Moyo wako ukiamini hivyo, unapata haki ya hicho. Anasema kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Nasema kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Tulisoma kwenye ile Isaya 54 mstari wa 14, kwenye ile somo lililopita nilivyoanza kuelezea hii haki. Anasema utajengwa katika haki. Kiswahili kinasema anasema utathibitika katika haki. Lakini kihalisi ukisoma kwenye Kiingereza inasema established. Utakuwa established katika haki. Ni kama kujengwa. Na mimi naipenda hiyo zaidi. Anasema utajengwa katika haki. Utajengwa katika haki. Utajengwa katika haki. Utakuwa mbali na kuonewa. Utajengwa katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Wala hautaogopa. Yaani ukijengwa katika haki, matokeo yake unakuwa mbali na kuonewa na wala hautaogopa. Anasema na mbali na hofu, wala haitakukaribia. Hayo ni mambo ambayo yanatesa maisha ya watu. Maonezi, uoga na hofu ndio vyanzo vya mateso yote kwa wanadamu. Yuko mwingine, wewe hapo ulipo unaogopa sana ukisikia habari za kansa, una hofu. Sio kwamba unayo, ila una hofu. Sasa hiyo hofu ulionayo ndio mlango ambao unaweza kuifungulia kansa ikaingia kwako. Zile taarifa tunavyosikia za kansa, za ukimwi, za nini, yaani unamkuta mtu amejaa hofu, hofu ya kufa. Mwingine akiwa anasafiri ana hofu kama watapata ajali, yuko kwenye basi, lakini unamkuta naye ni kama dereva, anafika amechoka safari yake, kwa sababu naye anakuwa kama dereva, alikuwa anaendesha kabisa, anaminya breki, anakata kona na lakini yuko kwenye siti ya abiria. Nini kinamfanya afanye yote hayo? Hofu. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa naenda kwenye semina, tulikuwa nafundisha Mbeya, nikawa tumepanda ndege, nilikuwa na bishop mmoja rafiki yangu, tumepanda ndege. Sasa tukiwa tumefika Mbeya, usawa ile Mbeya sasa, yule nani akawa ametangaza air hostess kwamba tumefika sasa, tuko Songwe si na nini na nini, kwa hiyo tunaenda kutua na nini, kwa hiyo abiria funga mkanda wako na nini na nini, tukawa tumefunga. Sasa wakati yule pilot kachukua usawa ule ambapo yeye anajua kama pilot, akakata kona sasa achukue ule usawa ili aanze kutua. Sasa wakati anakata kona, tulikuwa na mama mmoja alikuwa jirani yetu. Yule mama aliinuka hivi kwenye kiti, akashika kiti cha jirani yake, akasema huyu dereva anakata kona vibaya, anakata. Sasa ananiangalia, nikamwambia hapana mama, hakati kona vibaya, ila hofu yako ndio inayoongea, una hofu sana mama, tulia. Akawa unamwona ana hema. Sasa hiyo watu wengi wako hapo, watu wengi katika maisha wanateswa na hiyo. Yaani kuna mambo ndani yake, kuna hofu ambayo hata basi likitikisika kidogo, Yesu, Yesu, kwa jina Yesu, unamkuta tayari ishaanza. Unakemea nini kwani? Kwa nini unateseka hivyo? Kwa nini una hofu hivyo? Kwa nini unaogopa hivyo? Na kwa nini unaonewa namna hiyo kwenye ndoto? Kwa nini unaonewa kwenye ndoto? Kila wakati we ni kuota ndoto tu, uko makaburini. Kila wakati we ni kuota ndoto tu, unakimbizwa. Kila wakati we ni kuota ndoto tu za ajabu ajabu, mara unazini, mara uko unazini, mara huyu kaingia Mwarabu, mara sijui kaingia nani, mara una vitoto toto vya ajabu umezaa huko unanyonyesha. Kwa nini unaonewa hivyo? Jambo moja tu, haujajengwa katika haki. Kwa nini? Haki ni silaha ambayo inakinga moyo wako. Moyo wako ukikingwa, hakuna sehemu ambayo shetani anaweza akakushambulia. Shetani anafanikiwa kumshambulia mtu tu anapopata nafasi ya kuingia kwenye moyo wake. Anaingia nini? Kupitia taarifa anazokupa, kupitia maneno yanayoongewa, habari anazozisambaza kukuzunguka. Zinapoingia tu ndani ya moyo, zikafanikiwa kuingiza hofu, woga, tayari maonezi yanaanza kwako. Ila ukijengwa katika haki, anasema utakuwa mbali na kuonewa. Chochote ambacho kinakuonea kitaenda mbali. Wewe ujengwe katika haki tu. Ukijengwa katika haki, kile kinachokuonea kitaenda mbali. Lakini sio kinachokuonea tu kitaenda mbali, lakini uoga pia utaondoka, hautakuwa karibu yako.
Na hofu pia itakaa mbali na wewe, lakini kwa sababu ya jambo moja tu, umejengwa katika haki. Haki ni nini? Haki ni nani? Haki yetu leo ni Kristo. Nafahamu ziko haki za namna mbili. Emfungua kitabu chako katika Warumi sura ya 3. Wakati nataka nihame kwenye silaha tu, tusome tu kwa haraka, nimeelezea kwa kirefu, ila sasa nataka niongee tu kwa mistari alafu tutahamia silaha ya 3. Fungua Warumi sura ya 3, nitasoma kuanzia mstari wa 19. Asema basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, manake wako watu ambao wako chini ya Torati, sio wote, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Watu wote wanapokuwa chini ya Torati wanakaa chini ya hukumu ya Mungu, na kila kinywa kinafumbwa. Anaendelea anasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili, anakataa Mtume Paulo. Anasema kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Ina maana ilikuwepo haki ambayo watu wanaweza kuhesabiwa kwa matendo ya sheria. Ila Paulo anakataa. Ni kweli hii haki ipo ambayo mtu akitimiza sheria ya Musa, zile sheria 600 sijui 630 sijui zote pamoja na zile amri kuu 10, zile kuu 10 sijui, na hizo sheria ndogo ndogo 600 kama na 20 sijui, wengine wanasema 612, mimi sifahamu, Wayahudi wanafahamu hiyo, maana wao ndio waliopewa. Kwa hiyo mtu akitimiza zile zote kuanzia saa 12 asubuhi mpaka anavorudi kulala, huyo ndio anahesabiwa haki. Yaani hizo sheria zote uzitimize. Ndani ya hizo sheria usichanganye rangi za nguo. Sio kama hivyo unasema mimi unajua napenda kuvaa sijui trouser black na shati sijui white. Yaani wewe ni motoni moja kwa moja kwa sheria ya Musa. Kama unapenda kushika sheria, maana unajifanya wewe Myahudi. Kwa sheria ya Musa hivyo wenyewe unapenda kuchonga ndevu. Naongea na wanaume. Wanawake hao ndio sitaki kabisa kuongea nao. Naongea tu kwanza na wanaume. Unavyopenda kuchonga ndevu kama APOSTLE Oscar hivi, umechonga hivi. Yaani wewe motoni moja kwa moja. Si umechonga si nini wanaita, si umechonga denge. Tena nani kule Kumbukumbu ya Torati inasema wale wanaonyoa denge. Yaani ukinyoa denge wewe motoni moja kwa moja. Umekojoa uchochoroni. Oh, nilibanwa sana na mkojo, nilikuwa sioni choo, ukakojoa kwenye uchochoro wa nyumba ya mtu. Wewe ni motoni moja kwa moja. Ndivyo Torati inavyosema. Sasa hizo sheria zote inatakiwa uzitimize kila unapoamka asubuhi mpaka unapokwenda kulala. Usikosee moja. Yakobo tena anasema ukikosea moja umekosea zote. Make zenyewe zipo kama rozari ya Roman. Unajua rozari ilivyo ina mahesabu yake. Ukitoa kidungu kimoja inakuwa sio rozari tena. Kwa hiyo na sheria nani ziko hivyo hivyo, ziko kama rozari. Huwezi ukainua kadungu kamoja kwamba mimi nataka kadungu kamoja hivi vingine sivitaki. Ukikainua kale kamoja ile rozari nzima itanyanyuka. Ndivyo sheria ya Musa ilivyo, ndivyo Torati ilivyo. Ukichukua sheria moja ya fungu la 10, ukachukua sheria moja, sijui wanawake wasivae mavazi ya wanaume, wanaume wasivae mavazi ya wanawake, tena hawajasema ni suruali au ni sketi au nini, hawajasema. Ila wamesema wanawake wasivae mavazi ya wanaume na wanaume wasivae mavazi ya wanawake. Ila hawajasema mavazi yayo yanafananaje. Sio mnanielewa ninachosema, lakini ukichukua tu hizo sheria umekosa juu ya zote. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni moja kati ya haki ambazo wanadamu walipewa kama wanazihitaji. Tenda matendo ya sheria uhesabiwe haki kwa hiyo sheria. Paulo anakataa hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Wakati wote tunapoitambua dhambi ni sheria ndio inayofanya tuitambue dhambi. Sijui kama unanielewa nikiongea hivi. Natamani unielewe, mtakatifu wa Kristo. Nasema hivi, Paulo anasema, ili neno nalosema ni kubwa sana. Anasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Ngoja niseme hivi. Mimi nimesimama mbele yako. Nimesimama mbele yako kama nabii. Naanza kusema kuhusu maisha yako kwamba wewe mwanamke, wewe ambaye umevaa gauni jekundu lenye mchanganyiko na rangi nyeusi, Bwana ananionyesha jana ulizini na jirani yako nyumba ya tatu, na hiyo dhambi imemkasirisha sana Bwana. Kihalisi mimi nikisimama nikasema hivyo kama nabii kwako, sio Bwana amesema wala sio Bwana amenionyesha, itakuwa surprise kwako.
Lakini ndio ukweli. Yaani nakwambia tena, sio Bwana Yesu amesema, sio Bwana Yesu amenionyesha. Nini kimenionyesha? Nini kimefanya nitambue hiyo dhambi uliyofanya? Torati. Anasema hapa kutambua dhambi. Anasema kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Wakati wote sheria inapojaa ndani ya yule mtu anajiita nabii, hataacha kuona maovu na makosa kwa watu anaohudumu kwao. Kwa nini? Ile nguvu ya sheria ndio inayomuonyesha huyu kakosea hili, yule kafanya hiki, huyu kakosea hiki, yule kafanya kile, huyu kakosea hiki, yule kafanya. Kwa nini? Sheria inamuonyesha hivyo. Lakini ipo haki ambayo Mungu katuletea leo, ambayo haitokani na matendo ya sheria kuyatimiza hayo. Hapana. Ni haki ipi? Tumalizie hapa kwenye Warumi. Anasema, lakini sasa haki ya Mungu, unaisikia? Hii ni haki ya Mungu. Haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Hii haki ya Mungu, Torati na manabii yenyewe inaisema hii haki ya Mungu. Anasema imedhihirika, Torati na manabii wanaishuhudia hii haki ya Mungu. Anaendelea anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Oh, haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Hii ndio haki ambayo Mungu ametupatia leo. Haki ipi? Haki ya imani. Haki kwa njia ya imani, kwa njia ya kumwamini Yesu. Tunapomwamini Yesu kwamba ndani yake Torati yote ilitimizwa, sisi tunapokea tu ile haki ya kutimizwa kwa Torati ndani yake, kama ni Myahudi. Tunapomwamini Yesu, sisi mataifa, hiyo umenielewa? Sijui kama nilichosema. Huyu ni Myahudi sasa, amemwamini Yesu. Kwa kumwamini Yesu anahesabiwa haki ya kupokea, kuhesabiwa haki kwa kutimiza Torati yote ambayo Mungu alikuwa amempa Myahudi aitimize. Sisi wa mataifa tunapomwamini Yesu tunapokea haki ya kwamba Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awe Mungu wetu, awe baba yetu, na ahadi zake ziwe zetu, tupokee zile ahadi. Urithi ule ambao amesema katika Kristo tunarithi uwe wetu. Tunapokea hiyo haki ya kurithi zile ahadi, kurithi huo uungu, yani tunapokea hayo yote, lakini sio kutoka kwenye Torati. No. Sio kwamba sisi tulipookolewa katika Kristo na kuhesabiwa haki, tuhesabiwa haki kwa sababu hatujaitimiza Torati. Mataifa hajawahi kuhesabiwa haki kwa Torati. No, hata siku moja. Unaweza ukaiangalia histori moja ya ajabu sana, ila watu wengi sio wengi wanaoweza kuiona. Na mimi leo ndaongea na wewe ili uone tofauti yake. Ukisoma Yohana sura ya 4 utakuta kuna wakati Yesu alikaa kisimani, akaja mwanamke mmoja Msamaria kuteka maji. Alipokuwa anachota yale maji, Yesu akamwambia mwanamke, nipe maji ninywe. Tena mwambie mwanamke, nipe maji ninywe. Yule mwanamke akamwambia, we Myahudi, unawezaje kuniomba mimi Msamaria nikupe maji unywe? Unajua kwa nini yule mwanamke alimjibu vile Yesu? Kwa sababu alikuwa anajua Wayahudi na Wasamaria walikuwa wametengana. Wayahudi hawakuwa wanachangamana na taifa lolote nje ya Israeli. Kwa hiyo wao walikuwa ni jamii iliyojitenga na mataifa mengine yote. Kwa hiyo Yesu alipomwomba yule mwanamke akashangaa, unawezaje kuniomba mimi? Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mmetengwa na sisi. Torati yenu inatufanya sisi tutambulike kama mbwa kwenu. Unawezaje kuniomba mimi nikupe maji? Yesu alimwambia nini? Alimwambia haujui tu yule anayekuomba maji, karama alionayo na namna alivyo, kwamba yeye anaweza akakupa maji ambayo wewe hautasikia kiu tena. Unanielewa ninachosema? Akaendelea. Wakati anamwambia vile, yule mwanamke akashangaa, maji ambayo sisikii kiu tena, mbona sijawahi kuyaona? Akamwambia, Bwana, naomba unipe hayo maji basi ili niyanywe. Yesu akamwambia, kamwite na mwenzako, kamwite na mumeo, ili niwape wote hayo maji mnywe. Akamtega. Yule mwanamke akasema, sina mume. Ni kweli alikuwa hana mume, alisema kweli. Na hata Yesu akamwambia, umesema kweli, huna mume, maana umekuwa na wanaume watano na hata uliye naye sasa siye wako. Umesikia hayo maneno eh? Ukisoma pale anasema umekuwa na wanaume watano na hata uliye naye sasa siye wako. Yule mwanamke akashangaa. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliongea exactly, yani kile ambacho yeye yuko.
Yaani kwamba ni kweli. Amejuaje kwamba nilikuwa na wanaume watano? Amejuaje kwamba ninaye wa sita naye sio wangu? Amejuaje huyu? Yule mwanamke akasema, tuliambiwa kwamba atakuja Kristo, na huyo Kristo akija atatuambia mambo yote. Yesu akamwambia, yeye unayesema naye ndiye. Maandiko yanasema, nimerukaruka hapo sijaeleza story nzima, ila kuna kitu nakilenga. Maandiko yanasema yule mwanamke akatua mtungi wake, akakimbia mjini, akaenda kuwaalika watu waje. Kule mjini akawa anawaambia, jamani, njooni mumuone mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Sasa kuna kitu ambacho tukiwa tunasoma hatukitofautishi na hatuwezi kukielewa. Sikia, ukienda sura ya 8 ya Yohana hiyo utamkuta mwanamke alifumaniwa na zini. Hiki ambacho huyu mwanamke Msamaria alichokuwa anaambiwa na Yesu ni uzinzi wa kutosha, ambao ni wanaume watano na wasita mwingine alikuwa naye. Huko sura ya 8 akafumaniwa mwanamke anazini. Yule mwanamke hakuwa Msamaria, alikuwa Myahudi. Akaletwa kwa Yesu mbinde mbili, watu wamemshikilia juu juu, wamemleta, waisha beba na mawe. Walipofika kwa Yesu akamwambia, Bwana Yesu, Musa alituambia wanawake namna hii tuwapige kwa mawe mpaka wafe. Wewe unasemaje? Nataka uone tofauti yao wanawake wawili. Huyu mwingine Msamaria ana wanaume watano na aliye naye wa sita naye sio wake. Afu Yesu anaongea naye, afu mwanamke anatoka akiwa ameshangazwa. Anaenda mjini anasema, jamani, ameniambia kwamba nina wanaume watano, niliwahi kuwa na wanaume watano na niliye naye sasa sio wangu, na ni kweli kabisa jamani, afu mimi simfahamu huyo mtu, njooni mumuone. Watu wakaanza kushuka, wanaenda kumuona huyo mtu aliyemwambia yule mwanamke kwamba amekuwa na wanaume watano na aliye naye wa sita sasa sio wake. Hivi unawaza vizuri, huyu Msamaria angekuwa ni Myahudi, wangepiga mawe Wayahudi pale pale mpaka afe. Kwa nini? Kwa sababu kwa kinywa chake angekuwa amethibitisha kwamba yeye alikuwa mzinzi. Kwa hiyo Torati ilikuwa inamhukumu apigwe kwa mawe mpaka afe. Lakini huyu Msamaria kwa sababu hakupewa Torati, hakuna mtu aliyemfuatilia. Isipokuwa watu wakashangaa, amekwambia mambo yako yote, amekwambia ulikuwa na wanaume watano na hata uliye naye wa sita naye sio wako, ni nani huyo? Hem, twende tukamuone. Ila huyu mwingine aliyekamatwa ameletwa pale, watu wanataka wamtandike mawe. Yesu ndo anamuokoa, anasema tu kwamba asiye na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Naamini umenielewa kile ninachotaka kukiongea. Tofauti ya haki ilivyo. Kuna haki ya matendo ya sheria na haki itokayo kwa Mungu ambayo tunaipokea kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Kwa nini katika Yesu Kristo? Yesu Kristo ametimiza yale Mungu aliyotaka sisi tuyatimize, yale ambayo Mungu alikuwa anatudai tuyatimize. Yesu ameyatimiza hayo yote. Tunapomwamini Yesu kupitia mauti yake, kufa kwake, kuzikwa kwake na kufufuka kwake na kuketishwa kwake, tunaipokea hiyo haki. Yote ambayo amehesabiwa Yesu tunahesabiwa sisi. Naeleweka anachosema? Kulitokea mabadilishano. Ile asili yetu ya dhambi aliichukua Yesu, ile torati ya Wayahudi aliichukua Yesu, akagongomewa nayo msalabani. Sisi tukaichukua asili yake ya haki. Wayahudi nao wakachukua asili yake na ile amri yake ya pendo wakapewa. Unanielewa anachosema? Nilikuwa naongea kuhusu haki. Hem, niongee kuhusu injili ya amani, silaha ya tatu ya hili somo letu. Silaha tatu anasema pale kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 15 anasema, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Okay. Oh, rabashetalaba, injili ya amani. Kumbuka kwenye Warumi sura ya 1 mstari wa 17 anasema injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Na injili ni habari njema, habari njema ya ufalme wa Mungu. Hapa pana shida sana. Hapa pana shida sana. Nitaongea tu kwa kifupi hii pia kama silaha, afu nitaiacha, ila pana shida sana. Mtakatifu, wewe uliyemwamini Yesu, jua kupambanua Bwana, usilishwe kila kitu. Mtu aweze akawa anakuambia utakufa, utakufa, Bwana atakuchoma, afu unasema hizo ni habari njema. Zijue habari njema, zijue habari njema. Habari njema zinajulikana, sio kitu cha kutafuta. Sijui kama unaenda kutafuta madini sijui ya Tanzanite au ya dhahabu. Jamani, habari njema ni kitu kinajulikana. Habari njema ni habari njema. Good news, it's a good news. Habari njema ni habari njema. Ni kama mimi wanangu leo, mwingine yuko la 7, mwingine yuko form 4.
Yanapotoka matokeo nasikia mwanangu amepata 1 ya pointi 7. Wow! Kwanza moyo wangu unafurahi. Kwa nini nafurahi? Kwa nini nashangilia? Kwa nini hata machozi ya furaha yanaweza kanitoka? Kwa sababu nilichokisikia kinaitwa habari njema. Haiwezekani mtu akaanza kusema unajua alikuwa somi, alikuwa fanya hivi, ndio maana akapata hivyo. Alafu anavyoniambia vile, afu akaniambia ameniletea habari njema. Hiyo sio habari njema. Ndio maana wengi anaenda kanisani akiwa na amani, anatoka kanisani akiwa amechanganyikiwa. Yuko confused kabisa, totally confused. Amechanganyikiwa kabisa. Yaani hamuelewi huyu Mungu ana mpango gani na yeye. Ila wakati anaenda kanisani alikuwa nafuu. Ila ametoka kanisani, yani amechanganyikiwa. Mimi nimekutana nao wengi wa namna hiyo. Kwa nini? Alichoambiwa sio habari njema. Ninarudia tena kusema, alichoambiwa sio, naongea mimi ni Kristo Oscar. Alichoambiwa huko kanisani na huyo mtumishi ambaye yeye anasema anamwamini ni mtumishi wa Bwana, sio habari njema. Habari njema ni nini? Yesu anasema kuwahubiri maskini habari njema. Habari njema kwa maskini ni nini? Ni utajiri. Tusidanganyane. Habari njema kwa maskini ni utajiri. Habari njema kwa maskini ni kufanikiwa. Hakuna kitu kingine. Utasikia tunasema mnahubiri injili, wamekaa tu, mafanikio, hela, hela, mafanikio. Kuna nini? Usitaki kuleta unafiki. Kuna nini? Wewe uhitaji hela wewe. Tuseme tu ukweli, mtumishi wa Bwana, uhitaji hela wewe? Wewe unafikiri ungekuwa na hela ungekuwa na hayo madeni hayo? Unafikiri ungekuwa na hela ungekuwa unalialia na kunungunika hivyo kwamba kazi ya Mungu, yani kazi ya Mungu ni mateso? Ni kwa sababu habari njema kwa maskini ni utajiri. Habari njema kwa wagonjwa ni uponyaji. Unanisikia anachosema? Siwezi nikaenda kwa mgonjwa yuko mahututi, anaumwa, hawezi kupumua, analalamika maumivu, afu namwambia ndugu, nimekuletea habari njema, Bwana anakwenda kukutajirisha, Bwana anakwenda kukupa milioni 50 sasa hivi, utatokea muujiza wa milioni 50. Haitamsaidia. Habari njema kwake yeye mgonjwa ni uponyaji. Habari njema kwa aliyefungwa ni kufunguliwa, sio zaidi ya hapo. Habari njema kwa anayeonewa ni kuachwa huru. Ndio habari njema. Hiyo ndio habari njema. Habari njema kwa mwenye dhambi ni msamaha, sio kumhesabia dhambi. Nyinyi wainjilisti, nyinyi nani amewaroga? Unamwambia mtu kitu ambacho anajua kuliko wewe unavyojua. Mnazini, wewe unajua uzinzi wewe unajua wewe mwinjilisti unajua uzinzi wewe. Acha mambo yako hayo wewe. Watu wanafanya uzinzi wewe. Watu wanafanya uzinzi, wakikusimulia wewe unaweza hata ukapofuka macho wewe. Alafu umeweka mnazini, mnazini, zini, mnazini, unaongea uzinzi wa juu juu sana. Hakuna kitu kitakachowatikisa. Wao wakikuangalia wanasema watu wanazini, wanazini wamepitiliza kabisa, watu wanafanya vitu vya ajabu kabisa. Habari njema kwao ni nini? Ni msamaha. Msamaha usio na madai yoyote. Msamaha usiomwambia kwamba acha uzinzi, njoo kwa Yesu. Akishaacha uzinzi akaja kwa Yesu, Yesu hatamsaidia. Kwa sababu hata yeye anazini, kwa sababu ni mtumwa wa dhambi. Hana namna ambavyo anajua ili aache hiyo dhambi. Ina maana Yesu kama anaweza akamtua huo mzigo, mwambie sasa, mwambie kwamba njoo kwa Yesu atakutua mzigo wako. Na Yesu ndivyo anavyosema kwenye neno lake. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Unasumbuka na nini rafiki? Kuna kitu kinakusumbua? Njoo kwa Yesu. Yesu atakupumzisha. Yesu atakupumzisha. Yesu atakupumzisha. Na hata hivi unavyonisikia, pumziko linatokea ndani yako. Unasumbuka na nini? Ni nini kinakutesa? Nini kinakutesa? Viko vingine hata aibu kumsimulia mtu mwingine. Rafiki, Yesu anavijua. Yesu atakupumzisha. Yeye anachotaka njoo tu kwake, amini tu neno lake, muamini tu yeye, inatosha. Kutokea pale pumziko litatokea kwenye maisha yako. Haleluya! Hiyo ni habari njema. Ukimwamini Yesu, dhambi zako zote zinaondolewa. Asili ya dhambi inaondolewa ndani yako, na unashangaa asili ya haki inainuka, na unashangaa ambavyo yale yaliyokuwa nakutesa yanapoteza nguvu na unakuwa kitu kingine. Ndio maana kuna neno limeandikwa katika Wakorintho wa pili sura 5 mstari 17, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Ya kale yapi? Yale yaliyokosea, yale yaliyotenda vibaya yamepita, yanapita ukiwa ndani ya Kristo. Kwa njia ipi? Kwa njia ya imani. We muamini tu Yesu, basi inatosha.
Usiache hiyo sigara, usiache hizo pombe, usiache huo uzinzi. We muamini Yesu, ingia kwanza ndani ya Kristo. Muamini tu huyo Yesu, inatosha. Ile imani itaanza kuyakata pot, itaanza kubadilisha, itaanza kukutransform, itaanza kukugeuza kabisa, na baadaye utakuwa ushuhuda kwa wengi na utakuwa sababu ya wengine kuokolewa. Umenisikia nachosema? Hii ni habari njema ya wokovu iletayo amani kwa watu wote.
Hata wale ambao huwa acha nitoe msaada mbalimbali. Kuna watu wanamuelewa Pastor Chris kutoka South Africa, Durban, South Africa. Alitoa PPE hizi za kuwafunga 400 kwa jeshi la polisi South Africa. Akifika uwanja wa ndege, polisi wote wanaacha kazi kwanza kuhakikisha yuko salama. Nyi wengine wote mtatulia mpaka apande hela. Sasa unajiuliza, huyu na yeye ni nani huko polisi? Sio nani. Wewe fikiri tu kwamba hata ungekuwa wewe, wakupishe upite, umechangia nini huko? Acha kwanza huyu usalama wake uwe salama, tutaweka na maandamano afike salama. Wewe mwenyewe kuwa baraka, utabarikiwa.
Umenisikia nachosema? Hiyo ni silaha ya tatu nimeiongea. Nakwenda kuongea silaha ya nne, nakimbizana na muda wangu. Silaha ya nne iko kwenye hiyo hiyo Efeso sura 6 mstari wa 16. Sema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Imani upande mwingine inafanya kazi kama ngao, inakinga mishale, inazuia mishale yenye moto. Imani. Kumbuka nimeongea sana hapo nyuma kwamba kwa moyo mtu huamini. Imani inakaa moyoni. Mtu anapoamini katika moyo wake na akakiri kwa kinywa chake, imani huwa inafanya kazi. Kuna wakati inaweza ikamtetea, ikamkinga, na wakati mwingine ikazima. Sikiza, mimi naamini hivi, mimi naamini kitu cha ajabu sana. Hata leo asubuhi nilikuwa naongea na mke wangu, na kipindi nilikuwa naongea na mke wangu nikamwambia, bwana, unajua pia kanisa linategwa na kitu kimoja. Kanisa linategwa na haya majina na hizi elimu zinazoendelea huku duniani. Utakuta kuna elimu za kansa inaanzaje ndani ya mtu, elimu za BP ikoje ndani ya mtu, elimu ya sikoseli ikoje ndani ya mtu, elimu ya ukimwi ikoje ndani ya mtu, elimu mbalimbali hizi za magonjwa. Ile elimu inavyoingia ndani ya mtu inajenga ngome. Ile ngome ni mbaya sana, kwa sababu nimeona wengi unapowaombea, sio kwamba Yesu Kristo hawezi kuponya, ila ndani yake kuna ngome ambaye haimuachi aruhusu ule uponyaji wa Kristo utembee ndani yake na awe mzima. Kwa nini? Kuna ngome imemficha usimfikie, imeuficha moyo wake. Leo mtu akiambiwa tu hiyo ni kansa ndani yake, akiambiwa tu hiyo ni kansa, tayari anaanza kuona majeneza, tayari anaanza kuliona kaburi, tayari anaanza kujiona ndani ya jeneza, watu wanavyopita, wanamuaga, wanafanya nini. Sasa hiyo imetokana na elimu na habari zilizovuma kwamba kansa haina dawa. Sasa mtu wa vile unavyoongea naye ni mpaka amekuwa tayari kufungua moyo wake kuruhusu elimu ya Kristo ivunje hiyo ngome na kuruhusu imani inuke na kukinga huo mshale wenye moto. Sasa neno la Kristo linasema zaidi sana, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu, fiery darts. Mishale yenye moto, mishale yenye moto. Mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Mtaweza kuzima mishale yenye moto ya yule mwovu. Mtaweza kuzima mishale yenye moto ya yule mwovu. Ina maana kumbe kansa ni mshale wenye moto wa yule mwovu. Ukimwi ni mshale wenye moto wa yule mwovu. Sikoseli, sijui BP, sijui nini, sijui umaskini, vitu vyote ni mshale wenye moto wa yule mwovu. Ni mpaka tumejua kuitumia ngao ya imani tunaweza kuzima hiyo mishale. Umenielewa ninachosema? Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nimeenda kwenye huduma Dodoma. Nikiwa Dodoma, ghafla kukainuka hali fulani ambayo sikuielewa. Kwenye mbavu eneo hili pakawa panauma sana, panauma sana sana. Yaani mpaka Kuinuka hivi unasikia ni kama kuna mkuki umepigwa, yani maumivu ambayo mtu mwingine angekimbilia hospitali. Mimi Bwana alishanionya, akaniambia, Oscar, ukienda vitani jua umeinua level ya vita. Ukienda hospitali, sorry. Anasema ukienda hospitali umeinua level ya vita, kwa sababu taarifa utakazozipata pale zitaongezea ugumu na uzito wa vita unayoikabili. Ila ukiamini maneno yangu wakati wote, ukipata mashambulizi ukakimbilia kwenye maneno yangu, utakaa salama. Kwa hiyo nikiwa kwenye ile hali nikasema, Bwana, hii ni nini? Nasema lakini mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima kwa sababu uzima wa milele unaishi ndani yangu. Mimi ni mzima. Mauti na namna yoyote na dalili yoyote ya mauti, magonjwa zote, magonjwa ya namna yote hayo ni mauti. Magonjwa ya namna yoyote yote yote ni mauti. Nikasema mauti yote haiwezi kukaa ndani yangu. Mimi ni uzima wa Mungu. Ninao uzima kwa sababu ya kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 13. Ninao uzima wa Mungu, ninao uzima wa milele unaishi ndani yangu, katika mifupa, katika mishipa. Yaani nikawa naongea hivyo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Roho Mtakatifu akaniambia, Oscar, hii hatua ya kwanza umefanya vizuri, umeongea. Hatua ya pili, mtu ambaye ni mzima hakai kama mgonjwa, na mtu ambaye ni mgonjwa hakai kama mtu mzima. Sijui kama watu wengi mnafahamu. Bwana alinifunulia kitu cha ajabu sana hapo. Bwana ndo akanionyesha kwamba kuna mtu anatenda tendo la imani bila yeye kujua kwamba anatenda tendo la imani ambalo linapiga kelele sana kwenye ulimwengu wa roho kuliko yeye anavyofikiri. Narudia tena, kuna mtu anatenda tendo la imani bila yeye kujua kwamba anatenda tendo la imani. Mfano, umemkaribisha nyumbani, amekuja amekaa, unaandaa chakula, kwambia mboga gani umeleta, mboga gani? Maharage umeleta? Mi maharage hapana, mi maharage. Sasa ni muamini, amemwamini Yesu na anasema uzima wa Mungu unaishi ndani yake. Alafu pale anaanza kusema kwamba mi maharage hapana. Vile kusema maharage hapana, tayari unajua kwamba huyu anasema nina vidonda vya tumbo. Sasa lile tendo la imani vile, ulimwengu wa roho wote unakuwa unajua kwamba huyu hata yeye anaamini kwamba ana vidonda vya tumbo. Sasa ndipo Roho akaniambia, sasa Oscar, kwa sababu umesema wewe ni mzima, watu wazima huaga asubuhi wanaamka, wanaendelea na program zao, ratiba zao kama kawaida. Kwa hiyo kama wewe ni mzima utaendelea na ratiba zako kama kawaida. Rafiki, hivyo fika asubuhi ya siku hiyo nikaamka, wala sikuhangaika kukemea, ila nasikia maumivu makali. Alafu nikaamka mapema kama saa 11. Nilikuwa na kiongozi wangu wa huduma kule, Gio, nampenda mzee wangu Gio Oswald. Nilikuwa naye kule. Nikaamka nikapiga deki nyumba ile, nikapiga deki. Wakati napiga deki maumivu makali. Yaani ambayo unasikia na kasauti kana kwambia ungemwambia tu, Gio ni mtu mwelewa, atakupeleka hospitali na gari si ipo. Gio ni mtu mwelewa sana, Gio ni mtu mwenye huruma, atakupeleka tu hospitali, ungemwambia. Mbona nasema no, mimi nao uzima. No, kasauti kale kana kubembeleza kama kana hekima vile, kama kanataka kusaidia. Shetani unajua anavyokunyonga anakuwa kama anakusaidia. Napenda hiyo lugha wanapenda. Sisemi kwamba ni mashetani, ila napenda hiyo lugha wanapenda sana kuitumia watu fulani, watu polisi, niseme tu polisi. Polisi wanapenda sana. Yaani polisi akiwa anakuchukua labda nyumbani, yani kama ume nani, utasikia wewe twende tu bwana, utajieleza tu, utajieleza, wala sio mambo makubwa. Ukifika pale utajieleza tu, utajieleza afu yataisha. Wanaonielewa watanielewa naongea nini. Ukishafika polisi unashangaa sio wale waliokuwa wanaongea lugha rahisi kwamba utajieleza tu yataisha. Ukifika pale tunaambiwa zunguka, ukiambiwa zunguka unaambiwa toa mkanda, toa viatu. Unashangaa kaa chini. Unashangaa pale kitabu kimegeuka. Alafu unashangaa unaweza ukakata miaka 3 4 ndani, wakati aliyekuchukua ni kama tu ndani ya saa moja nusu saa utakuwa umetoka. Ndivyo shetani anavyofanya kazi. Anavyomchukua mtu na kumdanganya na kumwonyesha, bwana, hem nenda kacheki kwenye hizo mbavu, kuna nini kinaendelea, kacheki bwana, hiyo sio nzuri bwana, hem nenda kacheki uone ni nini. Hata ujue, hata unapokemea, hata unapoomba ujue unaomba kwa ajili ya nini. Rafiki, ukienda hospitali umeinua vita, umeinua katika ngazi nyingine kabisa. Mimi maisha yangu nimeishi hapo, nimemfundisha mke wangu kuishi hapo, nimewafundisha watoto wangu wote kuishi hapo.
Tunang'ang'ana hapo, tunang'ang'ana na haya maneno aliyosema mpaka kile kitu. Niling'ang'ana hapo, nilikuwa naendelea. Yule kiongozi wangu kipindi hicho hakujua chochote kuhusu mimi, hakujua hata kama na maumivu. Akinituma kazi naenda, wakaja watu kwa ajili ya maombezi, counseling, nikawafanyia counseling, nikawaombea wakafunguka. Mwisho wa siku mimi sikumbuki lini yale maumivu yalitoweka kwenye mbavu, ila ilikuwa ni maumivu mpaka unasikia machozi yanatoka. Kwa nini? Niliinua ngao ya imani kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Yule mwovu alikuwa ametuma mishale. Yamkini ningeenda, si unajua mambo ya hospitali. Hawa wakawahi kwanza kuambia hapa penye mbavu zako inaonekana kama pamesagana, pana kama kidonda. Ngoja tufanye operation. Nishafungulia mlango wa tatizo. Ndio wengi wanaingiaga hivyo kwenye matatizo. Mimi naishije? Nimesikia kitu, nimeona maumivu fulani, sipuuzi. Watu wengi wanapuuza, watu wengi wanapuuza vitu vidogo, wanapuuza. Mimi nikisikia tu kitu, yani hata kama maumivu kidogo gani, ni kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, ninao uzima. Kwa jina, sipuuzi. Sipuuzi. Unanisikia ndugu yangu? Usipuuze. Hata umeona kama kwa mkwaruzo kidogo, kwa kidonda kana, weka mkono pale kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima. Ninao uzima. Kwa nini? Hata vikansa vilianza kama tudude tudogo. Mtu anaona kama kakidonda kadogo. Ninamkumbuka shemeji yangu mmoja, alishalala. Kalianza kama kakidonda kadogo kwenye mkono hapa. Kakachukuliwa kama poa. Tunakuja kushtuka kumbe ni kansa. Wanakuja kuhangaika sijui kwamba tukate mkono, sijui zende baisha pita siku nyingi iko kwenye moyo. Akaenda. Wakati unaanza kupigana vita, unajua ni rahisi kupigana vita na adui akiwa yuko mpakani anataka kuingia, ila ni ngumu sana kupigana vita na adui ambaye tayari kaishaingia kwenye mji wako. Katika vita vya Uganda, kama kuna moja kati ya vitu tulifanikiwa kuwapiga Waganda, tulipofanikiwa kuingia Kampala. Tulipoingia tu Kampala tukajichanganya pale ndani, tayari walikuwa washapoteza vita. Sasa ndivyo inavyokuwa. Kuna watu jicho anashangaa tu jicho linawasha, au kama kuna kitu kiko kwenye jicho, baadaye pale pale kwa jina la Yesu. Mimi huwa niko haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sipuuzi hata kitu kidogo, ndio maisha anayoishi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Afu baadaye ndo nahangaika, naweza kutoa, nafanya nini? Kwa nini? Wewe unaweza ukasema kamdudu, kumbe pepo zimo ndani ya kale kamdudu, zinataka zizalishe jambo ambalo hautaamini kwa macho yako. Mtu atahangaika kutoa kale kadudu, anashangaa kimezaliwa kitu kingine, anashangaa jicho limeshavimba, anashangaa, anaanza kuambiwa mambo ambayo anashangaa na yeye ametokea wapi. Kwa nini? Alipuuza wakati vita inaingia. Hakuinua ngao ya imani kukinga mishale yenye moto ya yule mwovu. Inua ngao ya imani kukinga mishale yenye moto ya yule mwovu. Unainuaje? Ng'ang'ania zile kweli ambazo Yesu amesema. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi najua ninao uzima kwa jina la Yesu. Mimi naamini ninao uzima, ninaamini ninao uzima, ninaamini ninao uzima. Wakati unasema naamini ninao uzima, pia unaishi, unatenda kama ambavyo unatenda ukiwa mzima. Ingawa unaweza ukawa unasikia maumivu ya tumbo, unaweza ukawa unasikia kichwa kinagonga, na uwasimulii watu, uambie watu I say, yani usione hapa nimekaa hivi, yani hapa nimekaa tu nakataa kwa jina la Yesu, lakini kichwa kinauma. Kichwa kinauma. Hapo huamini. Hujaanza bado kuamini. Ukianza kuamini unahama rem, unahama nyanja. Yaani unatoka huku uliko. Hata watu hawajui, hata kama kichwa kinakuuma watu hawajui. Ila tayari ushasema kwa jina la Yesu, mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima kwa jina la Yesu Kristo. Umekaa hapo, afu unatulia, afu unashangaa ghafla kichwa kinaanza, mwisho kinatoweka. Kwa nini? Umefight, umeinua ngao ya imani kuzuia ile mishale yenye moto yule mwovu. Kwa nini? Ile mishale ilikuwa inaelekezwa kushambulia kwenye kichwa chako. Umenyanyua ngao ya imani unaizuia, afu unashangaa ghafla imekata na umekuwa mzima. Naamini umenielewa ninachosema. Naamini umenielewa. Nikimbie kwa haraka niende kwenye silaha nyingine ya tano ambayo iko hapa kwenye hii Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Nisiruke tena silaha ya 6, nisome hiyo tu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Au zungumza habari za chapeo ya wokovu. Chapeo ya wokovu ni nini? Kiswahili kidogo kimefumbafumba. Lakini anapozungumza chapeo ya wokovu anazungumza, nikiongea Kiingereza anasema the element of salvation. The element of salvation. Element wengi wanafahamu. Au waendesha pikipiki wana kitu kinaitwa element. Element ile likofia lile wanavaa la chuma watu wa pikipiki. Pia ukiona maskari wale wanajeshi wanaoenda vitani wanakuwa na yale makofia yao yanakuwa kama mabakuli.
Ni kofia la chuma lile. Sasa Paulo wakati anaandika Ufunuo aliongea hilo likofia la chuma kama silaha. Anasema wokovu ni sawa na kofia ya chuma. Yaani alifananisha wokovu ni sawa na kofia ya chuma. Wokovu nini? Hapa alichokuwa nakiongea silaha hii ambayo anasema tena ipokeni chapeo wokovu. Kwangu mimi nilipata ufunuo kwamba ni ufahamu kuhusu wokovu. Ule ufahamu wako kuhusu wokovu, ufahamu wako kuhusu wokovu ni kama kofia ya chuma ambayo inakinga mashambulizi. Na kumbuka, hakuna eneo sensitive pia kwenye mwili wa mwanadamu kama kichwani. Yako maeneo sensitive sana kwenye maisha ya mtu. Kichwa kwenye mwili wa mtu, kichwa na eneo hili la kifuani. Haya ni maeneo sensitive. Kumbuka nimekwambia, huku kifuani kunalindwa na haki. Ijue haki yako, isimamie haki yako, ing'ang'anie haki yako, moyo wako unakuwa salama na hakuna kitu kitafanikiwa kukushambulia. Huku kichwani kwenye ufahamu, huku kichwani kwenye hali zote, huku kichwani, kinacholinda hiki kichwa ni ufahamu wako kuhusu wokovu. Hapa tena pana shida kubwa. Mahubiri ya wokovu yana vurugu nyingi. Watu wamehubiri vitu vya ajabu. Ni kama pale nilipokuwa nahubiri injili ile. Sasa ule ufahamu wako kuhusu wokovu huku unaamua sana, na ndio unaolinda vyote vinavyofanya kazi huko. Unaolinda macho yako yawe na uwezo wa kuendelea kuona, unaolinda masikio yako yawe na uwezo wa kuendelea kusikia, unaolinda kinywa chako kiendelee kuongea mambo ya sawa. Ile the element of salvation, ile kofia ya chuma ya wokovu inalinda hivi vitu vyote. Yani inalinda, yani hivi hivi katika namna ya kuonekana, ndio katika roho pia iko hivyo. Inalinda uwezo wako wa kuona, uwezo wako wa kusikia, uwezo wako wa kunusa, uwezo wako wa kuonja. Inalinda hii milango ambayo inaweza ikasense kwenye ulimwengu wa roho. Ufahamu wako wa wokovu. Hasa ufahamu wa wokovu ni nini? Nimeuongea pale kwenye Injili ya Amani, silaha ya tatu. Lazima ufahamu kwamba mataifa hawakuokolewa kutoka kwenye Torati. Lazima ufahamu kwamba Wayahudi wameokolewa kutoka kwenye Torati ya Musa. Hiyo ni moja kati ya msingi wa kwanza wa ufahamu wa wokovu wako. Lakini hao mataifa wameokolewa kutoka kwenye nini? Hao mataifa wameokolewa kutoka kwenye dhambi ya asili walioipokea kutoka kwa Adam na Eva. Ile asili ya dhambi walioipokea kutoka kwa Adam na Eva ndio ambayo Yesu ameishughulikia kupitia wokovu. Unanisikia ninachosema? Hebu tusome kwenye Warumi sura ya 5 pale. Tukimbizane kwa haraka nipite hapo ili nimalizie ile somo langu leo. Warumi sura ya 5 tuanzie mstari wa 12. Kumbuka hii wakati anaandikia Warumi alikuwa anaongea na mataifa. Na hiki ndio alikuwa anaonyesha hasa mahali ambapo Kristo ametuokoa. Kristo ametuokoa kutoka kwenye nini? Kwenye ile asili ya dhambi. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 21 asema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Maanake tunaichukua ile asili kabisa. Yaani yeye aliichukua asili yetu ya dhambi na sisi tukaichukua asili yake ya haki. Sisi rafiki tunayo asili ya haki. Sisi sio kwamba tunatenda matendo fulani ili kuwa wenye haki, no. Sisi tunayo asili ya haki. Ndio maana tunatenda tunayotenda. Ndio maana tunapenda, ndio maana tunasamehe, ndio maana tunachukulia, ndio maana tuko wapole, ndio maana tu wanyenyekevu, kwa sababu tunayo asili ya haki. Asili ya haki inatufanya tuzae tunda la Roho, tuzae upendo, tuzae furaha, tuzae amani, tuzae uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Ile asili ya haki tuliyoipata katika Kristo kwa sababu ya ule mbadilishano. Yeye alichukua asili ya dhambi kutoka kwetu, sisi tukachukua asili ya haki kutoka kwake. Naongea nini? Naongea ufahamu wa wokovu. Sasa tusome hii Warumi sura 12. Anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwengu, na kwa dhambi hiyo mauti. Kumbe kwa mtu mmoja nani? Adamu. Ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mauti iliwafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sio kwamba wote walifanya dhambi kweli, ila kupitia mtu mmoja wakarithi. Kumbuka sisi kutokea huku kabla ya kuja Kristo hakuna aliyekuwa anaitwa mwana wa Mungu. Hata pamoja Daudi alivyoongea huo ufahamu, lakini hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuubeba.
Hakuna alikuwa na uwezo wa kubeba. Iko kwenye Zaburi 82 mstari wa 6. Sema nimesema ndinyi miungu na wana waliye juu. Yesu alipoiongea tena huko alitaka kumpiga kwa mawe, mpaka akawaambia kwani akiandikwa kwenye sura ya kijiti kwamba nimesema? Akawa anawakumbusha, lakini hakuna ambaye aliweza kuipokea hiyo. Hakuna ambaye aliweza kuibeba. Kwa nini? Kwa sababu baada ya Adam na Eva kukosea, kutenda dhambi, wale wote waliokuwa wanazaliwa na yeye walipokea asili yake. Ndio maana tunaitwa wana Adamu. Ukisikia mtu anasema wewe ni mwanadamu tu, maana yake anamuongea Adamu wa kwanza. Na watu wengi wanaipenda sana hii bila kujijua. Unasikia, unajua sisi ni dhaifu bwana, sisi ni wanadamu bwana, mwanadamu sio mkamilifu. Ni kweli mwanadamu sio mkamilifu, lakini Kristo ni mkamilifu. Kristo ni mkamilifu. Ukimwamini Kristo unaingizwa kwenye ukamilifu, sio kwa matendo yako, kwa imani yako kwake unaingizwa kwenye ukamilifu. Sasa sikia hapa anavyoendelea, anasema, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa. Unasikia? Na Musa anaishia kwenye Malaki. Sio tu Malaki, Musa anaishia kwenye Mathayo kabla ya Yesu kufufuka. Musa anaishia hapo. Narudia tena, Musa anaishia kwenye Mathayo, kwenye Luka, kwenye Marko kabla ya Yesu kufufuka. Yaani pale wakati Yesu anakula nao ile meza ya Bwana mara ya mwisho, Musa anaishia pale. Ndio maana kule kote kurudi nyuma kule Yesu alivyokuwa akiongea na watu, inabidi uwe mwangalifu sana unavyosoma, kwamba kuna hawa walikuwa wanaongea nao walikuwa chini ya sheria, na kuna hawa mataifa waliokuwa wanaongea nao, hawa hawakuwa na Mungu kabisa, hawakuwa na agano, hawakuwa na Kristo, hawakuwa na chochote. Yaani hawa hawajui chochote. Kuna namna Yesu alikuwa anaongea nao na anadili na hao. Ila baada ya kufufuka habari yote ikawa imebadilika na imegeuka. Unanielewa ninachosema? Ndio ile hata kwenye Mathayo anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtaingia ufalme wa Mungu. Baada ya Yesu kufufuka hilo neno halitumiki tena. Kwa sababu sasa hivi tunayo haki ya Kristo ambayo ni mbali sana kuliko haki ya Mafarisayo. Ni mbali sana, mbali sana. Hata uwezi ukajaribu kuiongelesha na haki ya Mafarisayo, kwa sababu ni kama kufuru ukiongelesha haki ya Kristo na haki ya Mafarisayo. Ni kama kufuru. Ni mbali sana. Ila hilo neno lilikuwa linatumika kabla ya damu ya Yesu haijamwagika, kabla Yesu hajafa, kabla Yesu hajafufuka. Hilo neno ndio lilikuwa linatumika. Yesu alilisema kwamba haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtaingia ufalme wa Mungu. Lakini baada ya kufufuka habari hiyo imechange. Umenielewa ninachosema? Naongea nini? Naongea ufahamu wa wokovu. The element of salvation, ile kofia ya chuma ya wokovu ambayo ni sawa na ule ufahamu unaofanya kazi kwako au maarifa. Naendelea nasoma pale, anasema walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu. Nasoma Warumi sura 5 hiyo jamani, niko mstari wa 14. Nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kile kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi sana, kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Wala kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri au kiwango, wala kiwango, naweza nimegeuza kidogo Kiswahili, wala kiwango au kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kiwango au kadiri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu. Hukumu ilikuja kwa sababu ya Adamu. Kumbuka alisema mtakula kwa jasho, mtazaa kwa uchungu, sijui mtafanya nini. Hayo yote leo wanawake wanazaa kwa uchungu. Tena leo imeenda mbali zaidi, wanawake wanazaa kwa kuchanwa na visu. Imekuwa inaonekana kawaida. Ile ni laana. Ni laana kuchanwa visu, ni laana. Ila ukimpokea Kristo ukajua kusimama kwenye haki yako, hautachanwa kisu. Nakwambia, nimeashuhudia. Kuna watu ambao nimewachunga, nimewafundisha mambo haya, wakasimama ndani yake, wakajifungua salama. Hata walipofika hospitalini ikatokea hali kama ya kupambana kwamba bwana tungekuchana bwana, anasema hakuna, nitazaa mtoto wangu salama na atatoka akiwa mzima. Hiyo hata mke wangu anao huo ushuhuda.
Aliishiwa nguvu ya kusukuma. Wewe utaua mtoto, akasema sitaua mtoto kwa jina la Yesu. Nimekuja kujifungua mtoto na nitarudi na mtoto wangu salama. Na alitoka na mtoto. Na tunaye hata sasa. Kristo alituzawadia. Kwa nini? Aliinua ngao ya imani. Alikuwa na ufahamu wa wokovu unavyofanya kazi kwake. Alijua haki yake, akakinga moyoni mwake, asiamini kitu tofauti kikamletea matokeo tofauti. Unanielewa anachosema? Ya, hizi ni silaha naongea. Niko kwenye silaha ya tano inaongea habari za ufahamu, ufahamu wa kile ambacho wokovu umekufanyia. Wewe ni mwenye haki katika Kristo, sio katika matendo yako. Wewe ni mwenye haki katika Kristo. Damu ya Yesu imekuhesabia haki wewe bure, sio matendo yako. Amini hivyo, shika hivyo, ng'ang'ania hivyo, utashangaa inavyotendeka kwenye maisha yako. Ukisoma hii Warumi utashangaa mabadilishano ambao ulitokea. Isome mpaka mwisho hii tano yote, utashangaa mabadilishano ambayo yalitokea. Yesu anafanyika dhambi, sisi tunafanyika haki. Yesu anafanyika laana, sisi tunafanyika baraka. Yaani mabadilishano ya ajabu. Simama katika huo ufahamu, utaanza kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Sema huo ufahamu, mimi ni baraka katika Kristo, mimi ni haki katika Kristo, mimi ni uzima katika Kristo, mimi ni ushindi katika Kristo. Kristo alisimama sehemu yangu ya kushindwa ili mimi nisimame katika kushinda. Kristo alisimama sehemu yangu ya dhambi ili mimi nisimame katika sehemu ya haki na utakatifu. Kristo alisimama sehemu yangu ya ugonjwa na udhaifu ili mimi nisimame sehemu yake ya uzima na nguvu. Katika Kristo ninao uzima, ninazo nguvu. Simama hapo, sema maneno haya, utaanza kuyashangaa maisha yako yanavyochukua sura. Yatakuwa kitu kingine kabisa. Niache hiyo silaha, niruke silaha nyingine. Nakimbia kwa sababu ya muda wangu unaelekea mwisho. Pale pale kwenye Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 18, nataka niongee sura ya silaha ya 6. Silaha ya 6 mstari wa 17 huo, sorry. Waefeso sura ya 6 mstari wa 17. Tumetoka kwenye hii the element of salvation, hii chapeo ya wokovu. Ukiendelea pale nasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa hii ni neno la Mungu. Silaha ya 6 hapa ni neno la Mungu. Anaposema hapa neno la Mungu, ili neno analolizungumza hapa ni neno fulani ambalo Kigiriki unasema rema, rema, sio logos, sio andiko kama hivi lilivyoandikwa, ila ni rema, ni neno ambalo limevuviwa na Roho kwa ajili ya wakati huo, kwa ajili ya situation fulani ambayo unakutana nayo. Mfano, umekuwa unakabiliana na hali fulani, alafu katika kuendelea Bwana anaweza akaongea na wewe labda kutoka kwenye Biblia au ukaisikia sauti au kwa ndoto akwambia usiogope mwanangu, endelea mbele, niko pamoja na wewe. Sasa lile neno anavyoongea na wewe kwa sababu ya ile situation specific, kwa sababu ya ile hali mahususi, hilo neno tunaliita rema. Mungu akishaongea na wewe vile, unaposimama sasa na wewe, yani wewe unaposimama na hilo neno, ndio analiita upanga wa Roho. Sasa hapa kuna kitu, kuna ufahamu nataka niongee hapa. Amesema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Nikisema upanga wa Roho ni tofauti na nikisema upanga wa kiroho. Unanipata ninachosema? Narudia tena. Nikisema upanga wa Roho, unajua ni tofauti na nikisema upanga wa kiroho. Hapa amesema na upanga wa Roho. Ila watu wengi ninavyowasikiaga na namna ambavyo nimeona wanatafsiri, huwa wanatafsiri kama upanga wa kiroho. Yaani huo unavyoiongea ni kama neno la Mungu Bwana ni upanga wa kiroho Bwana. Ni upanga wa kiroho ambao unapigana na unaangamiza na unafanya nini. Tafsiri yake inakuwa haiko sawa. Ila nisikie utanielewa. Anavyosema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, rema, rema. Yaani lile neno rema ambalo ni neno la Mungu ni upanga wa Roho. Kuna vitu tofauti hapa viwili. Kuna roho na kuna upanga. Roho ni mmiliki wa huu upanga. Sio kama unanielewa ninachosema. Ni kama hapa uniulize hilo gari, hiyo Mercedes Benz G Wagon hapo nje ni gari ya nani? Ni gari ya nani? Wanasema ni gari ya Kristo Oscar. Ni gari ya Kristo Oscar. Sasa ukisema vile ni gari ya Kristo Oscar, manake sio gari ya, sijui kama unanielewa vizuri. Na ndio unanielewa. Yaani ni kama mimi ni mmiliki wa hiyo gari. Ndicho ambacho Paulo anakiwasilisha hapa. Anaposema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Manake nini? Roho kumbe huwa anahitaji upanga. Roho Mtakatifu, Roho anaishi ndani yetu. Kwa sababu ya vita inayoendelea ndani yetu, kwa sababu ya mapambano yanayoendelea katika maisha yetu, Roho huwa anahitaji upanga. Kwa nini Roho anahitaji upanga? Ili apigane hayo mapambano, ili autumie huo upanga kushinda katika hayo mapambano, kufight kwenye hayo mapambano kwa ajili yako. Sasa upanga ambao Roho anauhitaji ndio unaitwa neno la Mungu. Ndio maana pasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni upanga ambao Roho anaumiliki. Kwa hiyo once umepata neno la Mungu, maanake umepata upanga ambao Roho akiushika utashangaa namna ambavyo anaanza kuua na kuangamiza vile vyote ambavyo vilikuwa vinakutesa. Sasa neno la Mungu ndio huo upanga. Unanielewa ninachosema? Neno la Mungu ndio huo upanga. Narudia tena, neno la Mungu ndio huo upanga. Wakati wote neno la Mungu linapoachiliwa kulingana na hali fulani, ni kama vile Yesu alivyomwambia Petro, Petro, ni haki wana wa ufalme kulipa kodi? Lakini tusiwakwaze hawa watu. Akamwambia Petro, nenda kavue. Yule samaki wa kwanza utakayemvua, panua kinywa chake, utakuta hela. Ule muujiza wa ajabu kabisa. Sasa nini ninachokisema? Kulikuwa na hali inawakabili ambayo inasema leo lazima muaibike. Hamna kodi nyinyi. Wewe Yesu, Bwana Yesu unajifanya Bwana wewe na Petro wako huyo, hamjalipa kodi nyinyi. Sasa leo lazima muaibike. Sasa pale kilichofanyika ni kwamba Yesu akapata ufunuo wa neno la Mungu. Maanake neno la Mungu likaachiliwa kwake. Lilivyoachiliwa kwake, wakati analisema vile kwa Petro, ni kama alikuwa ametoa ule upanga akampa Roho. Roho akapiga ile hali. Alivyoipiga ile hali, kweli Petro alivyoenda kutenda lile jambo, hela ile ikapatikana, wakalipa kodi. Ndivyo kwenye maisha yetu pia Mungu amekusudia iwe hivyo. Mungu akisema neno kwenye maisha yako, maanake amekupa upanga ambao unapousema ni kama unauweka mikononi mwa Roho. Vile ninavyoendelea kusema na kusema na kusema, labda jambo fulani ameniambia niseme au ameniambia nitende, vile ninavyotenda maanake naweka ule upanga kwenye mikono ya Roho. Roho ananitangulia kupiga kila kilicho mbele yangu, na nashangaa nimetoka nikiwa mshindi. Naamini umenielewa kile ninachosema. Hiyo ni silaha ya sita. Na silaha ya saba ya mwisho anasema kwenye hiyo Efeso sura 6 mstari wa 18 anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu. Silaha ya sita hii anasema kwa sala zote. Zile silaha zote zinakuwa effective unapoitumia hii silaha nyingine ya saba ya mwisho. Anasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Nikizungumza habari ya kusali kila wakati katika Roho, fungua kwenye Wakorinto wa kwanza pale utaiona. Wakorinto wa kwanza 13 14, sorry. Wakorinto wa kwanza 14 utaona anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa pili ndasoma, ndaruka ndasoma mstari wa 4, ndaruka naendelea kusoma na mistari mingine. Anasema hivi, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu mambo ya si. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Yaani mtu anapoomba kwa roho, kama alivyosema kwenye Waefeso kule, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika roho. Maana mtu anapoomba kwa roho hasemi na watu, anasema na Mungu mambo ya siri ya roho yake, na hakuna mtu anayesikia. Ndio hiyo ukisikia watu wanaongea, yani huwezi kumuelewa anaongea nini. Rema handedebo shatalaba kezaboska reketalaboza eketemosa ekanamo rebebosa ekanandedebozata. Kihalisi ni kwamba ninaongea na Mungu mambo ya siri ya roho yangu kwa Mungu. Na mimi nasema hivi, kuomba kwa roho kuna funua huyu mtu anayeomba kwa roho ana imani sana, kwa sababu akili zake huwa hazina matunda. Ameongea huku mbele kwenye hii sura. Akili za huyu mtu anayeomba kwa roho huwa hazina matunda katika hii lugha anayoongea. Hata mimi nikiwa naomba, napenda kuomba hivi. Nikiwa naomba sielewi ninachokiomba, ila ndani ya moyo wangu ninaamini kwamba ninaongea na Mungu.
Na vile ninavyoamini nashangaa, huwa kuna wakati nasikia sauti ya Mungu ikinielekeza, kuna wakati sauti ya Mungu inaniambia, kuna wakati itaniambia kuhusu mimi, kuna wakati itaniambia kuhusu waamini mbalimbali ambao tuko nao, kwamba hebu ongea na fulani, ongea naye fulani hivi, hebu mpigie fulani muulize hiki, hebu ongea na fulani hivi na hivi. Nashangaa naanza kupigia fulani, nashangaa, yani apostle, hicho unachoongea ni kweli kabisa, ndio hali ambayo inanitesa sasa hivi apostle. Nani unashangaa, nilikuwa naongea na Mungu mambo ya siri, Mungu anaanza kunipa siri mpaka za watu wengine, kwamba kuna mwanangu anateseka na hiki, lakini mimi niko naomba tu kwa roho. Hii ni silaha ya ajabu sana. Sasa hii silaha ni kama inahatamia zile silaha zingine zote ambazo tumeziongea, zile silaha sita zote zinahatamiwa na hii. Rama aketebe horabandele bozata kikala bokote bozaya mande ketabo reketalaboza zebe kotalamande. Wewe ambaye umejaliwa kunena kwa lugha, tumia muda mwingi kunena kwa lugha. Acha kuombaomba kwa akili. Nena kwa lugha, utaanza kushangaa kuna mambo ya ajabu yatakayoanza kutokea kwenye maisha yako. Kwanza nuru itakuja kuanza kuona maneno ya Kristo, lakini pia utaanza kushangaa mambo yaliyofichika yataanza kufunuliwa kwako. Kwa nini? Kama ambavyo wewe unanena mambo ya siri kwa Mungu, Mungu naye atanena mambo ya siri kwako. Unanielewa ninachosema? Hii ukisoma hapa mstari wa 4 anasema hivi, mstari wa 4 hii Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4 anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Yaani ambaye anaongea kwa lugha huwa anajijenga kwenye ufahamu wake, mind yake, nafsi yake, anajijenga. Inakuwa bodily. Yaani mtu hawezi kutikiswa. Anaweza akatokewa na mambo magumu ila hayamuondoshi. Kwa nini? Kule kuomba kwake, speaking tongues ile, rememonda, rebekazobosa, zebebozatalaba, rekenanderebosa. Kule kuomba kwake in tongues kunajenga nafsi yake. Kwa hiyo hata akitokewa na mambo ambayo wengine atawatikisa, watalia, wataanza kuongea vitu vya ajabu, yeye hautamkuta hapo. Hii ni siri ya ajabu sana nakwambia. Speaking tongues ni siri ya ajabu sana, ni siri ya ajabu sana. Kama umejazwa Roho, hii ni siri ya ajabu sana. Ichochee hiyo kitu, itakufungulia vitu vya ajabu. Na kama hujajazwa, tafuta mahali ambapo watumishi wa Mungu wanaongea habari hizi na wanaombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Nenda kajazwe. Nenda kajazwe. Hii ni siri ya ajabu ninakwambia. Silaha ya saba. Anaendelea, tukiruka ile, tukaendelea, anasema, anaendelea, nikiruka kuanzia 14 ile nikaja kusoma okay 13. Anasema kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Maana akiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Ile niliyosema. Ninapoomba hivi rebebosa talamande ketaboska rebekoza bakatebosa rekenanderebozata, ninaomba kwa roho. Ninapoomba sijui ninachoomba, ila pia neno linanifundisha kwamba ninaweza nikamwomba roho nipe tafsiri. Sasa katika hili kuna wakati roho anaweza akakupa tafsiri na kuna wakati anaweza akanyamaza, ila maombi yako yamefika kwa Mungu na umeongea na Mungu na kuna vitu vinatendeka. Na ndani ya hii ya kutafsiri pia huwa kuna karama hapa. Zipo karama. Sasa hiyo ya karama hiyo ni kitu kingine nafahamu. Hiyo ya Paulo anaongea huku kwenye, ukisoma hapa kwenye Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 28, anaongea Yoshua, anasema hivi, anasema na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, na wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha. Unasikia? Na aina za lugha. Anasema je, wote ni mitume? Je, wote ni manabii? Je, wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Ni kama anauliza. Anauliza tena, wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Sasa mimi kumbuka naongea kuhusu kunena kwa lugha. Hapa anasema wote wanena kwa lugha, wote wafasiri. Sasa hapa anavyoongea wote wanena kwa lugha, wote wafasiri, anaiongea lugha karama, sio lugha kwa maana ya ile spirit au ile roho ya maombi. Kuna ile roho ambayo watu anajazwa, anaomba kwa lugha, ni roho ya maombi tu. Yaani yeye ni mtu anaomba rebebosa ekatamosa zebebosa taraba. Ingawa mtu akiomba kwa muda mrefu huwa ndani yake anaanza kupata uvuvio wa tafsiri za anachoomba akienda kwa muda mrefu, kwa sababu ni kitu ambacho mtu anakikulia. Unajua mambo ya rohoni na yenyewe unakulia kama vile mambo ya kibinadamu, mtu anavyokulia elimu mbalimbali na ujuzi wa mambo mbalimbali. Pia hata hii Anaikulia. Sasa hiki ambacho kinaongewa hapa kwenye Wakorinto wa kwanza 12, anasema je, wote wanena kwa lugha? Je, wote wafasiri? Anaongea zile karama, katika zile karama 9 za Roho Mtakatifu ambazo ameziongea hapa juu kwenye Wakorinto 12 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 11. Zile karama, ipo karama ya tafsiri za lugha na iko karama ya aina za lugha. Hizo karama ndio ambazo zinapofanya kazi ni kama mtu akianza kunena lazima afasiri au lazima awepo mtu atakaye tafsiri, kwa sababu ile karama imekusudiwa kupeleka ujumbe kwa mwili wa Kristo, kwamba kuna jambo Kristo anataka aliongee kwa mwili wake. Sasa anatumia zile karama. Mwingine ataomba kwa roho, afu mwingine ataanza kufasiri ile yule mtu alivyokuwa anaomba kwa roho. Hiyo nimeiona inafanya kazi. Of course hata mke wangu amejaliwa kupewa hiyo neema ya hiyo karama. Anaweza akaomba kwa roho na akatafsiri akaongea mambo. Sasa hiyo ni tofauti na hii kunena kwa lugha ambayo Paulo anaiongea hapa 14, ambayo hasa ndio na mimi nimeilenga, ile ambayo ni kuomba, yani kwamba unaomba tu kwa roho, unanena tu kwa lugha, kwa maana umelenga kuongea na Mungu mpaka Mungu aongee na wewe, na utamsikia Mungu akiongea na wewe. Sasa hii nilikuwa naifafanua hapa. Nimalizie, anasema maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kumbe kupo kuimba hata kwa roho. Naweza nikawa naimba hata kwa kunena kwa lugha. Remandelebo shandala mandelebo satalaba kayabo satalaba rebebontalaba sheketi vikosebo. Glory to you Lord Jesus. So beautiful mara. Rebe bontalaba shandalaba yeketerebo satalaba baba yekerebos. Unastahili bora basebe bonsatalaba rebe bontalaba sheketi vikosebo. Mambo ya roho hutambulika na watu wa rohoni. Anasema mtu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya roho wa Mungu kwa sababu huyo kwake ni upuuzi. Hapa napoongea kuna watu wengi kwao ni upuuzi kabisa. Ni upuuzi kabisa. Lakini ngoja nimalizie kwa kusoma mstari ni kuonyesha kwamba hii ndio ilikuwa siri ya Paulo. Paulo mtume ambaye anaheshimiwa na kila mtu kwa watu wanaoongea grace. Hii ndio ilikuwa siri yake kubwa. Hii Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 18. Paulo mtume anasema, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi wote. Paulo asingeweza kuyafundisha haya mambo kama asingekuwa na experience nayo. Alikuwa na ujuzi nayo, ndio maana aliweza kuyafundisha na akaweza kupambanua kwamba yanatakiwa yakaeje, yanatakiwa yafanyeje kazi kwa kanisa ili yalete faida. Rafiki, kuomba kwa roho ni siri ya ajabu. Umebarikiwa sana. Ninapomalizia somo hili la ngome katika hizi silaha saba ambazo nimeziongea kwako, ni maombi yangu kwamba wewe ambaye umejazwa Roho Mtakatifu usiache kuomba. Ngaa hata kwa siku saa moja tu, itoe kama sadaka ya kuomba tu kwa roho tena na tena. Hata wakati mwingine huna cha kuomba, hujui uombe nini, lakini omba kwa roho. Lakini pia wewe ambaye kuna wakati unapitia vitu vigumu ambavyo hujui utafanyeje, ninakupa majibu. Mwambie tu Roho Mtakatifu, kama ulivyosema kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27, imeandikwa hivi, kadhalika Roho naye tusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe tuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye chunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa uombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, wewe ambaye unaweza kunisaidia udhaifu wangu, wewe ambaye unaweza ukaomba nikaona matokeo, ninalikabidhi jambo hili la ndoa yangu mikononi mwako, ninalikabidhi jambo hili la kazini kwangu mikononi mwako. Nimekuwa naonewa, sielewi kwa nini naonewa. Nimekuwa natokea, sielewi kwa nini. Roho, ninaomba uniombee, niombe katika wewe, uniombee Roho, na liwe badiliko katika hili jambo. Alafu unaanza rebebusa kataraba jebebusa taraba rememando robozeka. Kumbuka sisi ni wenye haki, tunaishi kwa imani. Kwa hiyo hata hapo ninavyoomba, ninaomba kwa imani, kwa sababu maandiko pia ameniambia kwamba anenaye kwa lugha semi na watu, husema na Mungu. Kwa hiyo vile ninavyoomba kwa roho, maana yake namwambia Mungu kwamba hili jambo nalipokee mabadiliko. No, kazini kwangu haitaendelea hivi, hawataendelea kunionea namna hii. No, haiwezekani. Sitaendelea kufeli namna hii, sitaendelea kuwa napoteza vitu namna hii. Kila kitu chema kinataka kunifikia afu kinapotea, haiwezekani. Sasa unaanza kuomba vile kwa roho, unaomba, unaomba. Nakwambia utaona vitu vya ajabu. Utaona vitu vya ajabu, utaona vitu vya ajabu. Roho atafunua vitu vya ajabu. Ninawishi upokee neema ya hiyo experience kwa jina la Yesu.
Mungu amekubariki sana. Asante kwa kuwa nami Kristo Oscar katika kipindi hiki cha Saa ya Neema na Kweli. Umebarikiwa. You are free now. Amen.